Maandiko yetu kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 27, tusome mistari michache, mstari wa 20 hadi 25.
Neno la Mungu linasema Matendo ya Mitume 27 kuanzia mstari wa 20. Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutokung'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi mmoja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake, naye ndiye nimwabuduye, alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Basi wanaume, changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyowaambia.
Kama nilivyoambiwa. Pigie Bwana Yesu makofi ya kutosha. Imani katikati ya dhoruba. Haleluya. Unamwamini Mungu kiwango gani katika misukosuko? Ni kiwango gani unachomwamini Mungu katika dhoruba? Maana dhoruba ni upepo mkali, misukosuko mikali. Sasa tukizungumzia maisha, maana yake ni misukosuko ya maisha, ni upepo unaozungusha maisha huku na kule. Habari hii ukisoma kuanzia kule juu, ni habari ya Paulo anapokwenda Rumi, Italia. Paulo ameshtakiwa yeye kwamba anawabadilisha watu kuingia njia nyingine. Wayahudi wamemgeuka ndugu zake, na kwa sababu walikuwa chini sasa ya utawala wa Warumi, wakamshtaki. Na mara kadhaa Paulo ametaka kuuawa kwa jambo hilo hilo, kitu ambacho kilikuwa ni uzushi tu, lakini kwa jambo hilo hilo ametaka kuuawa. Tuko pamoja? Punga mkono wako, ndo tumeanza hivyo. Ametaka kufa kwa jambo hilo hilo. Hajamkosea mtu wala hajashindana na mtu, ila kuna watu wamemtafsiri tofauti, na hata ameshtakiwa. Ukisoma sura za kule nyuma, wakati mwingine watu kadhaa walijifunga kwamba hatutakula wala hatutakunywa mpaka tumuue Paulo. Hata hapo ndio utakapojua kwamba maombi yana nguvu. Hata watu waovu wanajifunga, yani wanafunga, hata kama waombi, lakini wamefunga kuhakikisha wanamwangamiza Paulo. Hujue hata waganga wa kienyeji wanafunga kwenye viringe vyao. Na ndio maana mtu wa Mungu lazima maombi kiwe chakula. Sema chakula. Lazima maombi yawe chakula, kwa sababu hata watu ambao hawafai nao wanaweza kujifunga kwa ajili yako. Wakajifunga, lakini Mungu akalifungua lile shauri lao, akalifunua. Paulo akapewa taarifa na mtoto wa ndugu yake kwamba kuna watu wanapanga hila. Yaani Mungu hawezi kufichwa vitu. Yaani kama kuna vitu vinatembea sirini, Mungu atavifichua tu. Naongea na mtu, kama kuna vitu vimewekwa mahali pa siri, kama kuna mipango inaandaliwa sirini, Mungu ataifichua kabla haijakufikia. Mungu ataiweka peupe. Neno linasema yaliyo sirini, yanayoandaliwa sirini, yatawekwa juu ya nyumba.
Maana yake mipango yoyote inayopangwa itaanikwa, itawekwa hadharani. Kila kinachopangwa juu ya mtu wa Mungu hakiwezi kujificha. Mungu anaona mpaka sirini. Mungu anajua kitu gani ambacho kinakuinda. Mungu anafahamu maadui. Mungu anafahamu hatari. Hutakiwi kuishi kwa tahadhari. Wewe muamini Mungu ndio tahadhari yako. Sija kusikia, sema amina. Sema amina ichangamke. Sasa Paulo amepita vikwazo vyote. Yuko sasa wakati huu amekwenda kwenye mabaraza na watawala Feliki na Festo wameshughulikia kesi yake. Siku moja anahukumiwa na anaambiwa, unaonaje tukurudishe kwenye baraza la Wayahudi? Maana pia walikuwa na baraza ya kidini. Unaonaje tukurudishe Sanhedrin? Maana ndio baraza yao, wako 70 wazee ambao wanaitwa wa hekima. Unaonaje tukurudishe wakakuhukumu? Paulo akajua kuna hila, akajua kuna mtego, na kwa sababu amewinda nafasi ya kumpata, kama akirudishwa kwenye baraza zao watamhukumia kifo, maana walichokuwa na waza ni Paulo afe. Mungu akampa hekima ya kugundua Paulo kwamba huu ni mtego. Mungu hataacha kukufunulia, mitego itawekwa peupe. Hata kama mtu ameipaka rangi mitego, hata kama mitego ameipaka rangi nyeupe ili usione, Mungu atakwambia huu ni mtego, usiende. Bwana atakwambia huu ni mtego, wala usiende. Mungu atakuzuia, atasababisha jambo lolote litokee, lakini kikubwa Mungu atakuzuia. Kama kuna mtego atakuzuia. Kama najua kuna ajali atakuzuia. Ana njia nyingi za kuzuia, maana ni Mungu ambaye anataka usalama wako. Mtumishi mmoja wa Mungu ambaye huu ni ushuhuda, inawezekana unaufahamu, amepanga kwenda kuhubiri, lakini mbele yake kuna madhara. Alikuwa asafiri kwa ndege, mbele yake kuna mtego. Hadi amepanga ile ndege afe. Alicheleweshwa na mbwa. Mungu anaweza kutumia chochote. Yeye akasema hii tiketi yangu siwezi kuiacha na ratiba ya kule sitaeleweka. Lakini nikwambie, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Jibu la ulimi wako ni la Mungu. Mungu anajua ni kazi yake, lakini anajali maisha yako, anajali maisha ya mtumishi wake. Akaona mtumishi ameumba imani, naenda hivyo hivyo, lakini roho yake ina sita. Kilichofanyika asubuhi, anaondoka ili aanze kuondoka, akakutana na mbwa wakambroku kabisa. Mbwa tu wamezuia, hakuna kupita mpaka ule muda ukapita. Kwenda airport akakuta ndege ndio inaondoka, lakini ile ndege haikufika mbali, ilianguka, hakuna aliyebaki, na yeye angekuwa mle. Bwana akilinda na linda vyema. Mungu anapojenga na jenga vyema. Bwana akiwa upande wako, hakuna aliye juu yako, hakuna kilicho juu yako. Alizuiliwa na mbwa ili awe salama. Mungu ataweka kitu chochote, lakini maisha yako hayatapotea. Uko salama katika mikono ya Mungu, upo salama katika uwepo wa Mungu, upo salama. Uwepo wa Mungu ni kila kitu. Musa anasema usipokwenda nasi hatutoki, hatuondoki mpaka Mungu aende na sisi. Na Mungu aende na wewe kuanzia sasa, mpaka Mungu aende na wewe. Naongea na wewe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Paulo amepata misukosuko ya kutosha ya watesi wake. Mwisho anapomwambia sasa tukurudishe Uyahudi, tukurudishe Yerusalemu, anasema hapana, nakata rufaa kwenda kwa Kaisari. Kumbuka Paulo alikuwa na uraia kama aina tatu hivi.
Alikuwa ni Mrumi wa kuzaliwa, alikuwa ni Myahudi, yani Mrumi kwa kuzaliwa, alizaliwa huko kwenye utawala wa Rumi, alipata kibali, wazazi wake walikuwa na vibali vya uraia wa Rumi. Lakini pia yeye ni Myahudi kwa asili sasa na wazazi wake. Tena kitu kingine cha maana ni mtu wa Tarso. Tarso ni mji wa heshima katika Uturuki ya sasa, ambapo mtu akisema mimi ni mtu wa Tarso, wanajua ni mtu ambaye amejaa maarifa. Ni mahali ambapo watu wasomi walikuwa wanakaa. Kwa hiyo Paulo alikuwa Mrumi, alikuwa Myahudi, alikuwa mtu wa Tarso, alafu alikuwa raia wa mbinguni. Oh my God. Sija kusikia. Sija kusikia. Alikuwa na vitambulisho vinne. Yeye ni Mrumi, lakini Myahudi, mtu wa Tarso, raia wa mbinguni. Anasema wenyeji wetu. Ukisema wenyeji manake ndio nyumbani. Anasema wenyeji wetu sio hapa, wenyeji wetu uko mbinguni, na kutoka huko tunamtarajia mwenyeji mkuu Yesu Kristo atakayerudi atuchukue tukakae makaoni mwetu. Kwa maana hiyo Paulo anamaanisha mbinguni pia ni mwenyeji. Ni mwenyeji kwa Warumi, haleluya, ni mwenyeji wa Tarso, ni mwenyeji wa mbinguni. Na alikuwa akisimama, ana dalili zote za kujiamini, kwa sababu Mungu alimpaka mafuta na alimwandaa kabla. Haleluya. Sasa alipokuwa amekata rufaa kwenda Italia, Rumi, wakati safari ilipofika, Paulo amepanda meli sasa na watu wengine 200 kama 57 hivi. Wanapoanza safari, Biblia inasema hivi, wamesafiri kidogo, lakini kwa kwamba pwani kwa pwani, wakafika mahali ambapo Paulo akagundua hii safari ina madhara mbele yake. Akawaambia mabaharia na wale viongozi, na shauri safari hii tusiendelee, kwa sababu itakuwa safari ambayo haifai mbele yetu. Tunaweza tukapoteza kabisa maisha yetu na vitu. Sasa huyu ni mfungwa, hawataki kumsikiliza, hawataki wamsikilize. Kuna hatari ya kutokumsikiliza nabii wa Bwana. Kuna hatari ya kutokumsikiliza mtumishi wa Mungu. Paulo amefungwa kimwili, lakini roho yake bado anaongea na Mungu. Ni mtu ambaye anajua vitu vya rohoni. Ana ile tunasema spiritual sensitivity, yani ana hisia za kiroho. Roho Mtakatifu hamnyimi matukio. Biblia inasema nitawaonyesha mambo yajayo. Roho Mtakatifu akamwambia Paulo, mbele kuna ajali, mbele kuna hatari, lakini hawakumsikiliza. Ni mbaya kama nini kukosa ushauri kwa watu wa hekima, kwa watumishi wa Mungu. Wakapuuza hivyo, wakafikiri wajitahidi wafike mbele kule, angalau ndio pale wakapumzike, sababu huku tayari hakuko vizuri. Wakajitahidi kufanya hivyo, lakini maandiko yanasemaje? Wamekataa mashauri, lakini mbele yao ukatokea upepo aina ya urakiro. Biblia inasema ule upepo ukakichukua chombo. Neno nasema wakachukuliwa vile vile walivyo. Hakuna kusema boti wageuze, hakuna nguvu ya injili. Upepo ukawa unakipeleka chombo kokote unakotaka. Wakachukuliwa, dhoruba ikawachukua. Lakini kumbuka somo langu, imani katikati ya dhoruba. Imani katikati ya dhoruba. Ili wachukua dhoruba kali aina ya urakiro. Sasa tunasoma pale, anasema jua wala nyota havikuonekana siku nyingi, kwa sababu mawingu na kila kitu, ukungu vimejaa siku nyingi. Na ukizingatia kipindi cha kina Paulo, hawakuwa na ile dira, walikuwa wanakwenda baharini na zile mashua.
Yale majahazi ambayo wanajazwa kwa upepo yale. Sasa hawa kwenye meli, wale manahodha walisoma dalili za nyota na jua. Mchana waliangalia jua, na wakiangalia jua walijua huku ndiko tunakokwenda. Walisoma jua wakaelekea uelekeo ule. Kwa jua ilikuwa ni dira kwao. Wakati wa usiku ziko nyota ambazo walikuwa wakiona wanajua hawajapotea. Nisikilize sasa, kwenye tufani hii, kwenye upepo huu, hakuna jua, hakuna nyota. Kwa maana nyingine wamepoteza uelekeo kabisa. Mchana wangeangalia jua, hakuna jua. Usiku wangeangalia nyota, hakuna nyota. Kwa maana nyingine wako baharini, hawajui wapi wanakwenda. Kilichobaki tu waokoke, maana safari hawezi kuendelea. Jua lingeongoza na nyota zingeongoza, lakini hakuna kitu kama hicho. Haleluya! Hawana tumaini, hakuna kinachoendelea. Ziko nyakati katika maisha ya mtu, nisikilize, mtu anaweza kafunikwa na giza la kutosha, haitambulikani usiku ni lini na mchana ni lini, kwa sababu mchana kwake ni kama usiku, usiku kwake ni kama mchana. Hali ni mbaya manake usiku, hali ni mbaya mchana. Ana mahangaiko mchana, ana mahangaiko usiku, ana maumivu mchana, ana maumivu usiku, anaumwa usiku, anaumwa mchana, ana mahangaiko mchana, ana mahangaiko usiku. Kama ni maisha ya kawaida, yeye hata kulala haoni maana, hata kuamka haoni maana, hata kushinda kutwa haoni maana. Mazingira yameharibika, hakuna nuru, hakuna dalili ya namna gani nitakwenda wapi. Lakini kwenye ibada hii, imani ni dira ya maisha yako. Nasema imani ni dira ya maisha yako. Imani inapita kwenye dhoruba, inapita kwenye tufani. Hata kama upepo ni urakiro, imani inapenya. Imani haishindwi na dhoruba yoyote. Wakiwa na upepo, imani inapenya. Siku moja Yesu amekemea upepo, akawauliza wanafunzi wake, hamuna imani bado? Anawaonyesha kwamba wangekuwa na imani, huo upepo sio kitu, hiyo dhoruba sio kitu. Imani katikati ya dhoruba inapenya, inapasua. Na kwenye imani hii watu wanapenya, na kwenye imani tulionayo hii watu wanatoboa. Kwa imani hii watu wanavuka vikwazo. Kwenye ibada hii natamka imani iwe njia ya kuvuka kwako, maana jua kabisa inawezekana umetingwa, umezidiwa, lakini uwe jitu la imani, uwe mtu wa imani. Neno nasema tukakata tamaa ya kuokoka ni kitu kibaya. Hakuna kukata tamaa, hakuna. Nasema hivi, ni marufuku. Tamashaka rabakota. Siku hizi mountain njoo ziweke vizuri. Hakuna kukata tamaa. Wokovu ni wa Bwana. Wanasema tukakata tamaa ya kuokoka, na kuambia usikate tamaa, wokovu uko mbele yako. Kwenye dhoruba yako, wokovu uko mbele yako. Kama naumwa, wokovu uko mbele yako. Kama umekwama, wokovu uko mbele yako. Kama umeumizwa, wokovu uko mbele yako. Kama una giza limekufunika, wokovu uko mbele yako. Kutakucha tu, hilo giza halitaendelea. Yesu ni nuru ya uzima. Maandiko yanasema wala giza halitaiweza nuru. Yeye ni nuru ya ulimwengu, giza haliwezi. Naongea na wewe, giza haliwezi. Maisha yako hayawezi kufunikwa. Jua litatokea, nyota zitatokea, Roho atakuongoza. Tunaongozwa na Bwana hata kama ni giza, yupo ambaye ni nuru yetu. Orabababababababa rekepariananoko shekete. Lazima utolewe, lazima nuru itokee, lazima mwanga utokee. Yuko aliye mwanga maisha ya mwanadamu.
Hey! Paya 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 paya. Jua sio la kutegemea, nyota sio za kutegemea. Yuko ambaye ni jua la maisha yetu. Ukisoma Ufunuo anasema jua halihitaji kuangaza wala mwezi, kwa sababu nuru yake inatosha. Katika maisha ya miaka 1000 hatutahitaji jua, hatutahitaji mwezi. Yesu atangaza, Yesu atamulika, na mpaka sasa hivi amulike maisha yako. Maisha yako yanaangazwa na Yesu. Hapo ulipo maisha yako yanaangazwa, nuru ya Bwana iko ndani ya maisha yako. Unasubiri nini? Anza kutembea. Kama ulikuwa unaona giza, anza kutembea. Kama nyota hazionekani, watakwambia fanya hivi hapo, anza kutembea. Kama umefunikwa na ugonjwa, tembea tu, maana hautatumbukia. Anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Gizani ni njia, mchana ni njia, usiku ni njia. Yesu ni njia ya kweli. Yesu ni njia ya kweli na ni uzima wako. Hatutapotea wala haujapotea wala hautapotea. Haleluya. Wale manahodha walitegemea jua na mwezi na nyota, lakini tuko aliyetangulia mbele yetu. Yuko anayeongoza maisha yetu, yuko ambaye anakujua, yuko ambaye njia zako ziko mbele yake. Hauwezi kupotea, hauwezi kuangamia, haiwezi kutokea unasafiri alafu jikute uko kifoni, uko mautini. Haiwezekani. Kule mauti iliko ndiko alikotokea, ndiko alikotoka. Hata ukitumbukia kwenye mauti, kaburi haitakushika, halikushiki. Ametoka kaburini. Yesu ametoka. Hebu fungulia spika hizi Bwana. Yesu ametoka kaburini, hayumo, yu hai milele na milele, na hakuna atakayekufa kwa bahati mbaya. Haufi kienyeji. Anasema ninyi ni bora kuliko shomoro, kuliko ndege. Ndege akifa Mungu anajua, lakini anasema ninyi ni zaidi ya ndege shomoro. Hata nywele za kichwa chako zimehesabiwa. Hata kama umenyoa zote ni kipara, zimehesabiwa ndani ya kipara. Yeye anaangalia nywele zilizoko ndani ya kichwa chako, mara zitaota wiki ijayo. Anza kupokea amani, anza kupokea ushindi, anza kupokea mwelekeo, anza kupuuza giza, anza kupuuza nyota. Sisi hatuongozwi na nyota, sisi sio wasoma nyota, sisi sio wanajimu. Tunaamini neno la Bwana. Rekapapapapaposh. Tunaamini neno la Bwana. Wanasema tulikata tamaa kuokoka. Sisi hatukati tamaa, hatukati tamaa. Mwambie mwenzako hakuna kukata tamaa. Mwambie ni marufuku kukata tamaa. Hata uliokaa sikulazimishi kusimama, lakini uwe fire fire. Hapo ulipo fire fire. Hapo ulipokaa usikae kwenye kama kwenye basi ABC wamekufungulia AC. Hapo kaa kama mtu ambaye ni moto moto, kiumbe cha mbinguni, mtu wa Mungu, chapa ya Mungu, sura ya Mungu aliye hai. Maana Mungu alivyo ndivyo tulivyo sisi. Mungu ana sura kama ya kwako. Ana sura kama ya kwako. Ana maisha, amekupa maisha. Na baba anafanana na watoto. Tunafanana na Mungu tunayemwamini. Hatuwezi kuangamia mbele ya wapepo, mbele ya watesi. Watesi acha wapange vitu vyao, hawatatimiza ndoto zao. Ndoto za watesi ni kufadhaika. Watakuja, watakukaribia, utaruka, utaruka kuta, utatoka magerezani, utaruka vizimba vyao, utaruka ngunguli zao, utaruka ushirikina wao. Acha aweke mlangoni kwako madawa. Tumepewa amri ya kukanyaga nyoka. Nyoka ni hila na nge na nguvu zote Maya papao shalababakanda na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitu cha kutubabaisha. Usibabaike. Imani hatujadanganywa. Usiwe na mashaka. Tuulize wakubwa zako. Kama uelewi pale nyumbani kwenu, kama wewe ni mwanafamilia au vipi, muulize kaka mkubwa. Mimi ni kaka mkubwa hapa, niiteni kaka mkubwa. Najua njia hii, najua miujiza, namjua Yesu, nimemhubiri zaidi ya miaka 30. Najua hadanganyi. Nilikuwa chini kapuku asiyefaa, sina nguo. Nimemthibitisha Mungu wa miungu, muumba mbingu na nchi. Hey! Mungu muumba mbingu na nchi amekumba na wewe mfupi, anajivunia. Amemuumba na yule toro, anajivunia. Amemuumba na yule mnene kibonge, anajivunia. Ndio maana kama wewe ni kibonge, hausumbuki na mwili wako, haumwi. Endelea kunenepa mpaka ushindwe kutembea. Ni utukufu wa Bwana. Kama unaumwa umwa, ndio fanya mazoezi. Sasa kama Rozana hapa, unapunguzaje mwili? Mtu ana nguvu zote za kunyanyua mpaka mbuzi. Hey! Tunaijua njia, hatujapotea. Hizi maiki zinahangaika, maana upako ni mkubwa. Pa, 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 pa. Tunaijua njia. Gabi, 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 Gabi. Tuma watu watengeneze anga huko. Kama ni maiki yangu hapa, muilete nyingine. Lakini lazima shetani apigwe na giza linaondoka. Mbele yako giza linaondoka, njia inapatikana. Mungu anatengeneza njia mahali hapana njia. Ramando sakapaya. Haleluya, haleluya. Hakuna kukata tamaa. Walikata tamaa ya kuokoka, sisi tumeokoka. Walikata tamaa kwenye ukumbi huu, hakuna kukata tamaa. Aliyeko ndani yetu ni Bwana, aliyeko ndani yetu ni Mungu, aliyeko ndani yetu ni mkuu. Viwango vyake sio vya kukata tamaa. Maya, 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 maya. Aliyeko ndani yako ni mkuu, anapita mbingu za mbingu, ni Bwana. Haleluya. Sikiliza nikwambie, viwango ambavyo Mungu anakupeleka havihitaji kukata tamaa, vinahitaji kuwa jasiri tu. Oh my God. Haleluya. Sema ndio. Wapende wasipende, lazima ufike, maana hatima yako sio hatima ya mwanadamu. Aliyeagiza maisha yako ni Mungu, mwenye kuanzisha maisha yako ni Bwana. Yeye anajua ulivyo, anajua amekutoa wapi, anakupeleka wapi. Kwenye ibada hii lazima anza kuona hatima yako ni njema, mwendo wako ni mzuri, hakuna kizuizi. Na kama vipo vizuizi, unapenya, unapita, hakuna kukaa chini. Inuka, tembea, safiri. Bwana yuko upande. Hii ndio Injili. Injili inakutoa. Paulo alimjua anayemtumikia. Lazima mjue unayemtumikia. Anasema msiogope. Yeye ameacha kuogopa kwenye dhoruba. Anasema usiku wa leo, yule ninayemtumikia, Mungu aliyeniita ameniambia, Paulo, usiogope, huna budi kufika. Yani lazima ufike kwa Kaisari. Anasema na hao ulionao hakuna hata nafsi moja atakayepotea. Mimi nikwambie, lazima ufike, lazima uko salama. Aliyemtokea Paulo yuko hapa, haongei kwenye ndoto, anaongea madhabahuni. Lazima ufike, huna budi kufika, huna budi kufanikiwa, huna budi kupona, huna budi kuinuliwa. Lazima yule aliyekuokoa yuko hapa, sio ndoto, ni live. Bwana kupeleke kwenye anga zako, Bwana kupeleke kwenye utukufu wako, Bwana kupeleke kwenye kiti chako. Waliokalia kiti chako ninawatoa kwa injili hii, nafasi yako inabaki pale pale. Lakosha payatosha kataya, huna budi kufika, lazima ufike. Pamoja na dhoruba hiyo, pamoja na ugonjwa huo, pamoja na sema hali yako sio nzuri. Wezi kumwambia mtu wa Mungu hali yako sio nzuri. Paulo alikataa, anasema upepo huu natoka, nakwambia kwenye upepo huo unatoka. Bwana anakuvusha kwenda ng'ambo nyingine. Kwenye ibada hii Bwana akuvushe uende ng'ambo nyingine. Huna budi kufika, na watu ulionao lazima waone Mungu wako. Tangu leo hii majirani zako wamuone Mungu wako, ndugu zako wale mema ya imani yako, ndugu zako wanaoumwa umwa, mwisho anza kuwatamkia, anza kuambia kwamba mtakufa. Maana Paulo anawaambia ndugu zangu, na muamini Mungu, itakuwa hivyo hivyo, hamtakufa. Yalikuwa mapagani kabisa, lakini Mungu wa Paulo ana huruma. Chakula ni kingi, anapona Paulo, wanapona wengine. Hili neno ni kubwa, linakufaa wewe na wengine ambao wanakuzunguka. Lazima wale mema, lazima wanakufahamu wale mema ya nchi. Waliokuwa na Paulo walimwona Mungu, waliokuwa na Paulo waliona utukufu wa Mungu. Walikuwa wapagani kabisa, lakini Mungu kwa njia ya Paulo alitukuza jina lake. Utukufu wa Mungu utaanzia kwako, utakwenda kwa ndugu zako, utakwenda kwa jirani zako, popote ulipo watalala salama. Uwe na huruma na watu ambao hawajaokoka, wamuone Mungu wako. Tabosha manankosha. Naona wingu kubwa hapa, vitu vinavunjika vunjika, vinyago vinang'olewa, uwanga unaondoka, wanga uchawi, matukio ya kishetani yanang'olewa. Mamlaka ya Yesu ina nguvu. Bwana aliyemvusha Paulo kwenye dhoruba anamvusha mtu leo hii. Yuko Mungu anamvusha mtu mahali hapa. Yuko Mungu anamvusha mtu mahali hapa. Amini injili ya imani. Imani ni kuwa na hakika. Yaani Paulo hakuangalia kwamba kuna giza, nyota hazipo. Alisema na muamini Mungu aliyesema itakuwa vile vile. Karama sheketeketeketeketeke. Na muamini Mungu anakwaya, itakuwa vile vile. Vile alivyosema itakuwa vile vile. Mwambie mwenzako itakuwa vile vile Mungu amesema. Mwambie kwa ujasiri, maana hapo ulishavalishwa na wewe. Yaani hapo na wewe nikikupa mic unaweza kuhubiri kama mimi, maana roho ya Mungu imeshuka juu ya kila mtu. Hili wingu limemshukia kila mtu. Usinione mimi nimejaa, tumejaa wote. Yesu akasema litabomoshwa jiwe juu ya jiwe. Mawe yaliyopangwa juu yako yanabomolewa. Kuta zilizojengwa juu yako zinabomolewa. Mwamini Mungu wa viwango vikubwa, Mungu asemaye na kutenda, wala usiwe mnyonge. Mungu anakutoa kwenye dhoruba. Mungu ni Mungu, kiwango chake hahitaji msaada. Yuko na alikweko. Anasema mimi niko ambaye niko. Anajiheshimu na anajitukuza. Anamaanisha sijashindwa na jambo lolote. Hakuna neno gumu la kunishinda. Mimi naomba nikwambie, siogopi chochote. Namwamini aliyeniokoa nikiwa kijana. Nilikuwa na miaka hata miaka 25 nilikuwa sijafika, nikaokoka.
Kijana mwalimu, nimetembea na Yesu na mpaka sasa, oh, siwezi kuogopa chochote, maana Mungu ndiye ngao yako. Yako mambo mengi ya kutisha, lakini usiogope. Imani katika dhoruba, imani itakuvusha kila kikwazo. Inua mkono pale ulipo. Unategemea kuomba namna gani? Kwa sababu itategemea kiwango umefire. Fire yako itengeneze njia. Fire yako itengeneze mwelekeo. Fire yako itengeneze anga lako. Fire yako ikurejeshe afya. Fire yako iondoe vikwazo. Moto ulioko ndani yako wa kumwamini Mungu. Amini tu. Huna haja ya kujiuliza. Yesu anasema amini tu. Mungu wetu ni wa kuaminiwa. Anabaki wa kuaminiwa. Anabaki wa kuheshimiwa. Anabaki wa kutukuzwa. Anabaki wa heshima. Yale yaliyokusonga ni dhoruba. Sasa na maisha tulionayo haya, Yesu anakemea dhoruba. Hasemi nayo, anaikemea. Leo ni siku ya kukemea dhoruba. Dhoruba yoyote ikaondoke maishani mwako. Dhoruba yoyote isikufanye upotee. Isikufanye upotee. Paulo anasema namwamini Mungu, itakuwa vile vile alivyosema. Unajua nini kilitokea? Walibabaika, lakini hatimaye wakaenda kukuta kisiwa kimoja, wakaokokea pale. Watu wote, hakuna aliyekufa. Nataka usife hata kama una ugonjwa ambao wengi wamekufa. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hata kama kuna ugonjwa umemuua jirani yako, hata kama kuna ugonjwa umemuua ndugu yako wa karibu, hata kama kuna ugonjwa umemuua rafiki yako, kwenye neno hili Bwana anakutoa. Bwana anakutoa. Hutakufa, utaishi. Uishi, uishi, uishi. Maumivu ndani ya tumbo lako, maumivu kwenye kifua chako, maumivu mwilini mwako yatoweke kwa nguvu ya msalaba katika jina la Yesu. Hapo ulipo upone. Funguka, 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 funguka. Kila ugonjwa unaokutesa, mapepo ya kisukari, mapepo ya presha, mapepo ya ganzi, maumivu ya tumbo, aina zote za udhaifu, nataka zikuachie. Yuko aliye mkubwa hapa. Mungu wetu ni mkuu. Ka ugonjwa wako ni kadogo. Acha kuogopa. Usiogope, usiogope. Funguka. Inua mikono yote juu. Pandisha mikono yote juu. Sijui kama mtu ananielewa. Ukisikia tukimtazama yeye mwenye kuanzisha imani hii, mtazame kweli kweli, mwangalie kweli kweli, usiwe na mashaka. Amesema heri asiyenionea mashaka, heri asiyechukizwa nami. Ramamosha la Mandelia. Nataka hicho kitu kilichokufunga kiondoke, kifungo kiondoke. Yeye Bwana yuko upande wako, akufungue, akufungue, akufungue kote kule, ufunguliwe. Ni saa ya kufunguliwa, ufunguliwe. Usiondoke na kifungo hapa, usiondoke na kifungo. Kuanzia hapo ufunguliwe, ufunguliwe kabla sijakuachia hapa, muujiza wako kutokee. Le baba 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 baba. Yuko mpendwa mmoja Yuko mpendwa mmoja juzi na jana alibanwa, ameenda kujifungua. Siku zote anajifungua kawaida, shetani akaamua kuileta operation. Aliponipigia nikaomba naye usiku. Ilipofika kesho yake anasema bado sio hali nzuri. Wakamwekea maji ya uchungu, haikusaidia. Wakati jana mamchungaji ameenda kumwona, akarudi akasema, baba, baba, bado mtoto wako anahitaji msaada. Nikamwambia expire date. Nimeliitia jina la Bwana. Mimi sio nabii wa Baali. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Ukimwomba Mungu simamia hilo. Usiumbishwe. Hata mazingira yangebadilika, simama hilo hilo. Ukiamini, amini tu, utaona utukufu wa Bwana. Nikamwambia mchungaji, nina mambo mengine nilishaomba naye, atatoka salama. Akamnipigia mume wake, baba, maombi yako. Nikamwambia atatoka salama. Hey, atatoka salama. Hatujakaa sawa. Baada ya muda mama mchungaji anasema, hongera baba, amejifungua salama. Nikasema nalijua Mungu wetu hajatudanganya. Anasema natazama, niko pamoja nanyi. Malizia, malizia. Niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hata kama umechanganyikiwa, imani yako iwe nasoma. Mwili ni dhaifu, lakini roho yako iwe inasoma. Yesu mwenyewe anasema Eloi Eloi. Kama umeumizwa sana lia, lakini imani yako iwe inasoma. Yesu ameumia, lakini imani yake kwa Baba asema usiniache. Hata ukiumia, hata ukichoka, imani yako utu wa ndani uwe nasoma, uwe nasoma, uwe nasoma, uwe nasoma. Roho Mtakatifu usimwache. Hey. Inua mikono watu wote. Tunakwenda kuomba. Karababa shaka. Mchungaji, chukua nawe na mic.